Protect and guard this project here.
Tutauhifadhi vizuri,
We take care of this project
tutafanya production kulingana na uwezo wetu,
and we produce as much as we can.
Lakini pia tutaomba jamii yote,
But also, we'll ask this society,
viongozi wa serikali, makanisa jirani na marafiki, shule, tuungane kwa pamoja ili tuweze kufanikisha hili.
the leader of government, and churches which are nearby us, and our friends, our schools, to be with us so that we can protect this project here.
Kwa sisi wenyewe hatuwezi, kwa sababu linaomba gharama ya michango midogo midogo.
For ourselves, we cannot, because it costs of some contribution.
Bwana Yesu asifiwe.
May God.
Lakini kwa ombi la mgeni wetu rasmi, kama alivyosema, mradi ufanane na mazingira yetu, nizungumze na nikwambie, kama mchungaji ambaye unamuona yuko hapa, kanisa letu mnaona ile bimu iko pale, tunataka kujenga kanisa pale,
And as the Honorable said that this project should be as we are. So as a pastor you are seeing here, so you see that beam, so want to build a mega church there.
na Mheshimiwa Askofu alizindua rasmi
And our bishop prayed for it
wakati tulikuwa na conference hapa.
when we had a conference here.
Kwa hiyo tunaomba mchango wa kila mtu
So we need contribution for others and the prayer so that we can build a big church here.
ili kujenga hekalu mpya kabisa. Piga makofi. Na jengo hili litakuwa la kisasa,
And this building will be a modern building.
tutakuwa watu wamoja watakuwa juu na wengine chini.
So people will sit up and down.
Makadirio ya haraka haraka
Approximately
ya maenjinia litakosti thamani ya milioni 100,
of engineer, it will be like 100 million,
almost kama dola 50,000.
like $50.
Kwa hiyo tuna hayo maono tayari.
$50,000, $50,000.
Kama unaona nondo zimeanza, hata wewe siku moja utuletee, utusimamishie tu bill, mwenyekiti utusimamishie bill, na mtu mwingine atusimamishie bill, na Bwana atapewa utukufu.
So those are beams. So we want you maybe help us. You can put a beam here, and the other one you can help us put a beam, and the glory to be to God.
Kwa hiyo tunawakaribisheni hapa Ujiji.
So you're welcome here to Ujiji.
Kama kuna ushauri wowote, karibuni sana Mheshimiwa Diwani.
And if there's any advice, welcome Diwani.
Lakini pia hata kama kuna mikutano, waje wachukue kidogo kidogo tu, ni huduma.
And if there's a meeting, just come. They can come and take you service.
Tuko tayari kuungana na serikali.
So we are ready to be connected with the government.
Lengo letu ni jamii kuwa na maji salama.
So our target is society to have pure and safe water.
Kama kanisa letu la parish, kwa niaba yangu wa mkuu wa jimbo, tunashukuru sana mwangalizi wetu.
And as our church here, so we are thankful for Bishop.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kushirikiana na sisi na kukubali kuja hapa kwa mara nyingine ili kufanikisha mradi huu.
May God bless you for being with us and accepting to come here for another time in order to make sure that project success.
Karibu tena pamoja na taifa nzima.
Welcome once again with the all member of nation.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Tunaamini, kwa niaba ya waumini wote wa jimbo la Kigoma Kusini, tuko tayari kushirikiana na taifa yetu
We believe on behalf of this, we are ready to work together
na kuendeleza maendeleo zaidi ya hapa.
and to make progress more than this we are doing here.
Baada ya mwaka huu kutakuwa mabadiliko mapya.
After this year, there will be many changes.
Kufika mwisho kabisa, niombe kuwashukuru wote
And finally, I would like to thank all of you
na karibuni tena mahali hapa, na Mungu awabariki.
and welcome once again here. And may God bless you.
Acha tuombe kwa ajili ya chakula.
So let's pray for food there.